Nitakutajia, utamwona madam hapo atakupa. Inaitwaje?
HCC.
Unakuwa unanisikiliza na lisali moja. Wameona walipa hicho kipindi. Sasa wakati natoka kule duka kule nikawa nimekaa sehemu. Kakuta jamaa anakunywa bia, ingia anakunywa maji. Sasa tukaanza maongezi kidogo pale. Nikamwambia kwa unakunywa bia? Akasema kwani mchungaji bia ni dhambi? Basi hamna shida, endelea tu. Sasa baadaye nikamuuliza unaimbaga kwaya? Maana namjua kipindi namfahamu alikuwa anaimba kwaya kwenye kanisa la Roma. Akaniambia sasa hivi niliacha mimi niliacha. Kwa nini? Akasema walinichanganya kwanza. Nilikuwa kiongoza jumuiya. Akasema jambo la kwanza nili mwasibu wangu nilimfumania ananiroga. Akasema baadaye ikawa haitoshi. Akasema mara mbili. Akasema mara nyingine binti yangu alienda kanisani kusali, nilikuwa nampa sadaka ya 1000. Siku moja akasema akamkuta alikuwa sijui padri hapo akiwa nzui amelewa, anaendesha ibada amelewa. Mpaka siku moja akachoma mkanda nani ile joo lile lilichomwa na nini na mshumaa kwa sababu ya ulevi. Akasema sasa hebu angalia, yeye yuko anakunywa pombe na amesema dhambi pombe, ila anasema aliacha kuja kanisani kwa sababu ya kiongozi wake alikuwa anakunywa. Kwa hiyo unaona hata mwenye dhambi hataki aongozwe na mwenye dhambi. Umeona hapo? Kwa watu wamefungwa. Yaani mwenye dhambi hataki aongoze. Kwa mfano, wewe hapo si mtenda dhambi saa nyingine kwa mfano. Ila mimi nikitenda dhambi unasema mchungaji gani sasa? Kwa dhambi ni mbaya sio mbaya? Kwa nini mimi nisitende dhambi sasa? Wewe mbona tenda? Mimi nikitenda nongwa. Mimi nikizini, mchungaji kazini, mchungaji gani huyo? Wewe mbona zini? Swali. Ushuhuda wa mwisho kama upo.